Amen. Amen. Ukristo sio kuja kanisani kuimba mapambio. No. Ukristo ni kuonyesha vitu dhahiri. Dunia itambue kwamba kuna aina ya watu waitwa Wakristo. Hawa watu sio watu wa kawaida, wana uwezo unaozidi kawaida. Niamini mimi ukweli, kama tukiamua kuleta mabadiliko, injili itakuwa nyepesi kuhubiriwa. Lakini nini tumekifanya? Tumerusha Ukristo level. Tunaamini Ukristo ni kuja kanisani, kuimba mapambio, kucheza hapa, tukimaliza tunatiana tena moyo hapa, tukimaliza kazi tunavalishwa taji, tunaondoka. No. Kwa sababu kuna hazina Mungu amekupa wewe, wewe haufanani na mimi. Kuna kitu kipo ndani yako, ukikijua ukikileta hapa, mimi inabidi niseme wow, wow, what a wonderful. Yaani jambo gani la ajabu kiasi hiki? Lakini umekalia hivyo vitu, umekaa navyo, hutaki kuvionyesha, umekaa navyo, unajidharau, unajiona wewe ni mtu wa kawaida, na hii inakufanya unapumbazwa. Shetani anakupumbaza, unakuwa mtu wa hovyo. Kwa nini? Sio kama ni mtu wa hovyo, umejiona wewe ni mtu wa hovyo. Badilisha unavyojiona, jione kitu cha maana. Kuna mwamba mmoja anaitwa Paulo. Paulo ameingia Efeso kama mtu ambaye hajawahi kuonana na Yesu live, lakini jamaa alimjua Mungu. Anaingia Efeso, Efeso nzima inabadilika kwa sababu yake. Imagine watu wanasema hivi, huyu Paulo toka ameingia hapa biashara zetu haziendi, kwa kuwa amewajaza watu elimu. Kulikuwa na mungu wao wanaomwabudu pale anaitwa Diana. Huyo mungu wao Diana walikuwa wanamtegemea kwenye uchumi. So Paulo alipoingia pale, nchi nzima uchumi ukashuka. Kwa sababu ya nani? Ya mtu anaitwa Paulo. Nchi nzima. Imagine wewe una hiyo nguvu ya kubadilisha taifa. Lakini umejidharau, umejiona kwa sababu una hela wewe ni mtu wa kawaida, kwa sababu una elimu ni mtu wa kawaida. Achana na hizo habari bwana. Paulo anaingia Efeso, anahubiri injili, watu wanamuita, wanamwambia njoo bwana wewe, unatuharibia maisha hapa wewe. Huwezi kuhubiri tu mambo yako watu wengine. Anasema no, lazima nibadilishe watu. Nchi nzima ya Efeso, Biblia inasema mpaka huko Asia. Habari zikaenea kwamba kuna mwamba anaitwa Paulo ameingia anabadilisha watu. Ikafika hatua watu wakaongezeka sana, watu wakaongezeka sana, ilibidi aanze kuwatoa kwenye nchi zingine. Kwa hiyo kama Paulo amekuwa na uwezo wa kuathiri nchi nzima, maana yake hiyo nguvu iko wapi? Iko kwa Mungu wetu. Kila mmoja ana uwezo wake wa kuathiri nchi. Niamini mimi ukweli, kama tukiamua kuwa Wakristo wenye matokeo mazuri, nchi yenyewe itatuomba, yani mataifa yatatuomba tuwaongoze. Leo hii kuna Wakristo wangapi ambao wamepewa nafasi kwenye serikali? Wanafanya nini? Hamna chochote chokifanya. Matendo yao ni sana mataifa tu. Kwa hata mtu tumwambie mimi ni Mkristo, haoni tofauti. Lakini tungekuwa na Wakristo ambao wako kwenye nafasi za mamlaka kwenye serikali yetu, wanafanya vitu kwa uaminifu. Mpaka Yesu anasema hivi, aisee, ukiwapa watu waitwa Wakristo majukumu wanayafanya kwa ubora. Tungeombwa tufanye kazi na serikali. Lakini angalia tunachohangaika nacho, tuna wabunge wengi wa Kristo, mawaziri wengi wa Kristo, hatuoni tofauti yoyote na mataifa. Alafu anategemea tuongoze nchi. Haiwezekani. Sio lazima kiinuke kizazi kingine ambacho kina uwezo wa kumbeba Mungu kwenye majukumu ya kitaifa. Watu wa Mungu, Ukristo sio kuja tu kanisani. No, Ukristo ni pamoja na kuathiri jamii yako. Hauhitaji wewe milionea uathiri jamii yako. Siku moja amua mtu mmoja ale chakula ambacho umempa wewe, aseme angalau leo nimekula kwa sababu yako wewe. Yule jamaa hata kuwa ni mtu wa kawaida. So sometimes hata kama una hela nyingi, amua, toka, nenda sehemu kuna watu wahitaji, mpe mtu mlo mmoja, mwambie mimi ni Mkristo, namtumikia Mungu, amenituma nikuletee chakula hiki hapa, kula. Umehubiri injili kivyepesi. Hallelujah. Hallelujah. Christianity is not about coming to church. No. Ukristo huja kanisani na pamoja na kudhihirisha uwezo wa Mungu tuliye naye. Mungu akiingia ndani yetu anatugeuza. Huruma inakuwa kitu cha kwanza. Unawezaje kumdhulumu mtu wewe ni Mkristo? Unawezaje? Unawezaje kuchezea maisha ya mtu kwa sababu afu wewe ni Mkristo? Unawezaje? Umepewa nafasi serikalini. Unaonyesha nini? Onyesha tofauti kati yako wewe na mtu wa mataifa. Kama ni kitengo chochote kile ambacho upo, sio lazima na wewe uwe mtaalamu sana wa hesabu watu wakuogope. No, you are a teacher, carry wonders there. You are a doctor, carry wonders there. Wewe ni mwalimu, beba nguvu huko. Wewe ni mchungaji, beba nguvu huko. Wewe ni mwanafunzi, beba nguvu huko. Watu waione nguvu ya Mungu ndani yako. Waseme tuko wengi hapa, lakini kuna jamaa kepo hapa, issue kama hizi anazimalizaga. It reached a time kwenye maisha yangu ilifika hatua wadada walikuwa wanalala hostel, wanachana chana wasui chale na nini na nini. Washikaji, niko nyumbani Tanga, wanasema prophet, likizo ishe urudi. Kuna dada huko halali wanachinjwa chale kwenye mahostel. Imagine. So watu wanajua prophet akiwepo hapa issue kama hizi zinaisha. Lakini jiangalie mwenyewe ulikopanga, no wonders. Hakuna nguvu ya Mungu. Mtu mmepangana na kuambia jana usiku nimeota na kabwa, afu nasema tu pole, mambo ya kawaida, utakaa sawa. No, mwambie allow me. Mwambie niruhusu niingie kwenye hicho chumba chako. Afu anafika Baba, katika jina la Yesu, nimekanyaga hapa, nafunga mlango, unaruhusu mapepo kuingia humu ndani kwa jina la Yesu. Analala siku ya kwanza hakuna kitu. Anasema toka yule dada ameingia hapa ni shwari kuu. So we know God, tunamjua Mungu tokea ndani. We know him, he is our father. Ni baba yetu. Imagine Mungu mbinguni amekubakisha wewe uishi ili ulete mabadiliko duniani hapa. Lakini wewe unajipuuza, unajidharau, unajiona mtu wa hovyo, na ndio maana unadharaulika. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, yani jinsi wewe ulivyo hivyo hivyo, hivyo hivyo jinsi ulivyo, hivyo hivyo.
Ulivyo, Mungu anajivunia wewe vibaya mno. Ningekuwa naongea na vijana wenzangu, ningesema Mungu anajivunia wewe kinoma noma. Sema amen. Yaani Mungu anajivunia, yaani Mungu anasema hivi, ya yupo hai na mtegemea afanye madude. Kuna point nimeongea hapa, nasikia kuna jambo kiniambia nirudie. Na nasema hivi, wewe ni mkulima, carry wonders there. Wewe ni daktari, beba nguvu huko, beba upako huko. Imagine unamtibu mtu, afu kidaktari nashindikana, afu nasema na switch kwenye ulimwengu mwingine. Nasema Baba, naweka gloves pembeni, naweka sindano pembeni, na switch. Baba, katika jina la Yesu umeniambia nitakusudia jambo nalo litathibitika. So kuanzia sasa huu ugonjwa ambao haonekani, pressure sio shuka, niamuru kwa jina la Yesu, pressure toka, afya ingie ndani yake katika jina la Yesu. Unamaliza, unarudi duniani, unamtesti, inasoma pressure ni normal. Unasema asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda. Kizazi kinachomjua Mungu wao, kizazi ambacho kina ujasiri na Mungu wao. Na mimi niwaambie jambo moja, hivi vitu haviji siku moja. Kuna kitu kinaitwa grow with. Sema grow with. Sema grow with. Kwa Kiswahili kukua. Hivi vitu haviji siku moja kwamba utaamka pa tayari kila kitu kipo sawa. No, we grow. Tunakuwa. So unaokoka, huna taarifa za kutosha kuhusu Mungu wako. Unasema sawa. Ukisikia Dennis anafundisha Mungu, ifanye hata sio lazima umtext huko mtandaoni, no. Wewe sikiliza tu huko, jifunze. Ukishaelewa kuna mtumishi wa Mungu mwingine anamfunua Mungu. Kaa, jifunze, fanyia kazi. Baada ya muda kuna hatua umepiga. Unajua kuna hatua ya kukemea mapepo. Ya kukemea mapepo mpaka una sweat. Alafu kuna hatua unaiambia tuondoka. Yanaondoka. Alafu kuna hatua ukiwepo tu wewe, anasema tunakujua wewe. Tunakujua wewe. Inaondoka yenyewe, hujakemea. Si ndio? Yesu alikuwa na mapepo hekaluni kwa miaka yote alikuwa nayo hekaluni. Miaka 33 yuko pale, anaingia hekaluni anatoka, anaingia anatoka. Yako tu hapo. Jamaa alienda kujichimbia siku 40 mchana na usiku, akaenda kuomba. Alivyorudi akaingia hekaluni alisemaje? Una nini nasi? Kwa nini kutuhukumu kabla ya wakati wetu? Jamani, nilikuwa na nyinyi hapo juzi tu siku 40 nyuma, mbona mkushtuka? So jamaa alienda kule kukua, alienda kuongeza maarifa. So kila ukifunga unachoma nini? Sema mafuta. Unachoma mafuta, unafunga, unachoma mafuta ya mwili, afu kiroho kinakuwa, kiroho kinakuwa. Na kiroho kikua hakionekani kwa macho kwamba mbona kama una level fulani. No, utukufu ndio unaonekana, utukufu ndio unaonekana. Upako haonekani kwa macho, upako unaonekana kwa matendo. Utukufu unaonekana. Musa alifunga, alivyorudi hapa panawaka, si mchezo, utukufu watu hawawezi kumwangalia, inabidi afunge kitambaa. Lakini sasa hivi unaweza usiwake hapa, lakini unaingia kwenye mji namna hii, unashangaa kila kitu kinakaa sawa. Kuna jamaa mmoja anaitwa Epafra. Unamjua Epafra? Epafra ni keeper of the gate. Yaani maana yake Epafra ni muombaji ambaye kila mgeni anayeingia kwenye hiyo nchi Mungu anampa taarifa zake. So Epafra anafanya kazi na usalama wa taifa akiwa chumbani kwake. Do you know watu wanaitwa watchers? Unamjua Epafra, unamsikia wewe? Epafra hakuna aliyemtambua. Aliyemtambua ni Paulo. Alipoingia kwenye ule mji akasema kuna jamaa mmoja naona kama kuna kitu si cha kawaida, akamtafuta akasema, baadaye akamsikia, alipomsikia akaenda akamwambia wenzake kuna brother wetu mmoja anaitwa Epafra. Huyu jamaa ana siri za Mungu za kila mtu kwenye hii nchi. So kila anayeingia hapo ukitaka taarifa zake usiende kwa huyo mtu, nenda kwa Epafra. Mwambie Epafra kuna wageni wameingia kutoka Ethiopia. Niambie taarifa zao. Epafra yuko ndani nakwambia hawa ni hao sio mbaya. Hawa ni watalii tu. Waacheni watalii wataondoka zao. Akiingia mtu mbaya anayetaka kuzuia injili, Epafra anakuambia no no no, wazuieni hawa, wanazuia injili. Just a man. Mtu huyu. Lakini wewe ni Mkristo mwenzangu uko hapa. Ainuliwe Bwana wangu, wewe Bwana, nikipendeza Bwana unapata sifa. Woo, jamani tuimbeni. Haleluya. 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 Hey, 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 amka, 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 amka usingizini wewe. Jijaze maarifa, jijaze nguvu ya Mungu. Unajijazaje? Jifunze kuhusu Mungu. Study about God. Jifunze kuhusu Mungu. Na hamna kitu kizuri duniani kama kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu iwe na nini? Ndipo na mema. So mema hayaji. Kwa nini? Amani hamna kwa nini? Bwana wa amani, tenza amani Bwana. Mungu anasema mfumo wangu, anasema unijue sana, amani ije. Badilisha na sauti. Bwana umesema amani wapayo wanadamu si kama ya ulimwengu. E Bwana, tazama amani ya ulimwengu, uwe na magari, lakini Bwana amani utoayo. Hiyo sio. Oya, hiyo sio. Amani Mungu anazungumzia ni ipi? Unachimbua kuhusu Mungu vibaya mno. Yaani unamjua Mungu vibaya mno, unamjua Mungu A to Z, unamjua. Of course huwezi kumaliza Mungu, kwa sababu kila unavyozidi kumjua unagundua humjui.
Do you know that? Yaani Mungu anavyozidi kumjua, unagundua humjui. Ukimjua ni kama humjui. Ukimjua ni kama humjui. Na unakufa duniani ukiwa humjui. Kwa nini? Anasema akili zake hazichunguziki. So unajua tu sehemu ndogo. Hiyo sehemu ndogo ndio inayokufanya unakuwa mtu tofauti. Kuna jamaa mmoja alikutana na mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke. Jamaa alimsikia Reinhard Bonnke akihubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Jamaa alikuwa kashikaji kaporini tu huko. Hii nataka niwaambie hivi, hauhitaji kuwa mtoto wa fulani utembee na Mungu. No. Jamaa alimsikia akiwa mbali huku nyuma kabisa. Reinhard Bonnke anahubiri habari za Roho Mtakatifu, anasema kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu, anakitoa Mungu kama zawadi kwa kila anayemwamini. Kikija ndani yako, unaenda kufanya maajabu na haitakuchukua muda, ukikipokea tu kuanzia hapo nenda kafanya maajabu. Jamaa yuko huko nyuma mwisho anamsikia Reinhard Bonnke anahubiri kwamba ukiokoka si tu kwamba unakiri na kuishia hapo. Kuna kitu unamiminiwa huko ndani, kuna Roho Mtakatifu anakaa huko ndani, akishakaa ndani huko ndani anakupa uwezo wa kufanya maajabu. Jamaa akasema aha, kwa kumbe mimi kwenye kijiji changu ambacho kuna matatizo mengi, watu wanazaliwa wachawi, wanafanya mambo ya ajabu, hakuna mambo mazuri. Kwa hiyo kumbe dawa pekee ni kupokea hiki kitu. Jamaa nia yake apokee akasaidia kijiji chake, watu wasirogane, manini manini mabaya sitokee. So jamaa sio kwamba alikuwa anampenda Mungu kivile, lakini Roho Mtakatifu alivyo anakupokea kulingana na level yako ulionayo. So jamaa akasikia anayetaka kupokea Roho Mtakatifu apite huku mbele. Umati ni mkubwa. Jamaa akapenya, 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 akafika pale mbele, akainua mkono namna hii. Tena Bonnke akaanza kuongoza. Sema, "Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu. Kuanzia leo napokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na baada ya leo nitakuwa shahidi wa kufanya maajabu." Amen, amen. Jamaa the same day akasafiri usiku huo huo. Akasema jamaa hajamaliza mkutano, lakini naweza nikakosea kesho, Roho Mtakatifu akatoka. Si ndio? Sio cha kufanya ni nini? Kabla sijapoa, simepokea Roho Mtakatifu, naenda kwenye kijiji changu. Jamaa akaenda kwenye kijiji chake. Akafika usiku sana. Alipofika akatangaza nyumbani kwao, akasema sasa mimi nimekuja na dawa ya kumaliza hii tatizo kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kijiji chetu. Kitu ambacho inasababisha watu wanazaliwa hawana akili, walemavu, watu wa ovyo ovyo tu, hana mwenye maana yoyote, hakuna mtu yoyote ambaye ana nafasi. Yaani tunataona wageni. Nimekuja na majibu. Mama yake akamwambia watakuwa, kwa sababu wageni wanakuja kutawala hapa, watakuwa. Akasema no, kuna kitu nimepokea ni kikubwa, hakionekani kwa macho, lakini matokeo yake yataonekana kesho. Nafanya maajabu. Asubuhi ikafika, jamaa akaenda kwenye kila nyumba yenye matatizo, akasema nimekuja kumaliza tatizo. Baba, katika jina la Yesu, mimi sijui mambo mengi kuomba, lakini nimeambiwa Roho wa Mungu ndani yangu, yeye atanisaidia kuomba kwa kuugua, kwa sikuweza kutamkika. Jamaa anaomba, je, mtu anafunguka. Jamaa mwenyewe anashangaa, imewezekana. Wakati watu wanashangaa pale, ha, imewezekana karaje? Yeye anatoka anakimbia, anaenda sehemu nyingine tena. Jamaa akafanya maajabu ya kutosha. Haikuishia hapo. Siku ya mwisho akarudi kule, akasema nenda kumwambia jamaa aliyotokea. Anarudi, watu ni wengi vya kuweza kumuona jamaa. Jamaa akaondoka, akasema sitaondoka, sitabaki hapa kwenye kijiji cha ugenini, narudi kwetu. Baadaye Reinhard Bonnke anarudi, anakuta jamaa na kanisa kubwa la ajabu ambaye amealikwa aje ahubiri pale, yani kama ndo amemhost. Jamaa anamwambia unakumbuka siku moja kuna kijana alikuja akakuuliza hivi vitu unavyoniambia unamaanisha au unanisimulia tu kama story? Unavyoniambia Roho Mungu akiingia ndani yangu atafanya maajabu haya, unamaanisha kweli? Sodogo alimfuata, mzee, unamaanisha? Sio kama unanisimulia tu kama story hapa, tuwe motivated na nini? No, mzee akamwambia anamaanisha. Wewe hujaona vilemba akitembea hapa? Anasema nimeona, viziwi nimeona. Nadhani hiki nini hiki? Nimeunganisha nyaya hapa. Hapana, ndio huyo Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo usihitaji chochote. Akamwambia no, hiyo inatosha. Roho wa Mungu hakui, inatosha. Jamaa akafanya maajabu. Jamaa anapewa ushuhuda, anasema wow. Wow. Kumbe kitu ni real. Sasa jiangalie wewe. Mimi natokea familia ya kimaskini. Nani ya kunisikiliza? Kila mwenye majibu anasikilizwa. Mnamjua mzee wa Loliondo? Mnamjua mzee wa Loliondo? Mnamjua? Maprofesa hawajaenda? Marais hawajaenda? Ana elimu yule? Alikuwa na majibu ya watu, si ndio? Watu wakaenda na barabara ikachongwa kwa sababu ya majibu. Wewe sasa unajidharau hapa. Beba majibu, sema nabeba majibu mimi. Sasa wewe ndoa yako tu inakushinda. Ndoa yako tu ni changamoto. Yaani Bwana, huyu mume mimi nimemchoka Bwana, natamani hata afe. Ha. Ha. Nataka niwaambie kitu kwamba Wakristo tumepigwa sehemu mbaya na tumepigwa gap kubwa ambalo hakuna mtumishi ambaye analiwaza kwa namna hii. Pengine labda wewe ndio utakuwa mtu wa pili na kufikirisha hiki kitu. Mnamjua dogo mmoja wa kichawi mwenye miaka 5. Hebu mtengenezeni picha huko kwenye sura yenu. Mtengenezeni. Nimeshamtengeneza mtu. Dogo mmoja hivi ana miaka 5 hivi afu ni mchawi. Mtengenezeni huko ndani, si ndio? Haya, alafu niambieni, wakiwa na kikao chao cha kukutana wachawi, dogo anatumia usafiri gani? Nijibu basi haraka haraka. Dogo anatumia usafiri gani? Wachawi na kikao chao wanakutana Chamwino leo usiku. Dogo anakaa Mkundi, anatumia usafiri gani kufika pale? Niambie sasa. Anatumia nini? Ungo. Alafu mwingine Fimbo, fagio, si ndio? Mwingine fisi. Haya, mwingine anapaa tu, si ndio? Anafanya hivi, akiibuka hivi hayupo, ametembea, si ndio? Kwa wapo watu kwenye kikao, wamezunguka pale kwenye kikao chao. Wanashangaa tu mtu ametokea hapo, amekaa hapo. Wanashtuka wale. Mniji basi wanashtuka. So kwao ni kawaida mtu kutokea tu, ni kawaida, si sawa? So dogo ana miaka 5 kwenye ulimwengu wao, dogo ana maarifa, akitaka kufanya kwenye kikao, hatumii Bolt, haagizi bodaboda. Dogo anajua afanyeje. Alafu kwenye kikao ghafla dogo ametokea. Watu washtuke, washangae, kwao ni kawaida. Si ndio? Shetani ameumba ulimwengu wa roho. Mnijibu, shetani ameumba ulimwengu wa roho. Kwa hizi siri ziko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu ambao washikaji wamepenya, wao wana uwezo kuchukua maarifa hapo. So dogo ana kikao cha mwino, anakaa mkundi, hahitaji gari, hahitaji petroli. Dogo anachukua mfagio wake anaweka hapa, anatamka anatamka, wa dogo ametokea. Huna watu kusema jamani, Mungu wangu we. Watu hawashangai. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wao vitu vya kawaida. Alafu ni mlokole, kazi yako ni rapa rapa rapa, ke, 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 bamba ba ba ba, tu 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 tu, kapa kapa. Ha, utamhubiri injili atakuelewa yule? Utamhubiri injili atakuelewa? Utamhubiri injili atakuelewa? Umefunga milango, umelala ndani. Dogo anaingia, anakutomasa namna hii, anakuambia hupenyi mzee, wewe huelewi, wewe hupenyi. Wewe unashtuka, Bwana nakemea, nakemea, alishaondoka. Wewe Mkristo uko hapa wazi ama vitu. Hawa watu wanajua nini ambacho tukijui? Kumbuka shetani haumbi kitu kipya. So hizi mbinu wanazotumia wachawi ni za kwetu, ni za watoto wa Mungu sisi. Lakini kwa nini tuzipate? Kuna ulimwengu hapo juu, lazima upenye, uvunje ili anga upite hapo. Kuna hekima unachukua. Kwa hiyo unaweza ukakaa sehemu ukawa Henok, ghafla unapotea, ghafla unarudi tena. Yesu alifika sehemu akasema it is I, ego eimi. Jamaa akatokea katikati yao. Yesu ameshatuonyesha tayari kodi kwamba inawezekana tukapaa. Lakini angalia mimi nitokea hapa sasa hivi. Mtakaa hapa, niambieni mtakaa hapa. So dogo ana miaka 5. Hana miaka mingi, ana miaka 5. Amefundishwa kanuni. Ukitaka kunyanyua maiti ije juu ule nyama unafanyaje? So dogo anapaa, anafika hapa kwenye kaburi, anajua apigeje, maiti inapanda. Na udongo wote ulioko hapo, maiti inapasuka, mwili unapanda. Hivi tunadhani ni hadithi? Ni halisi. Dogo anapiga nyama. Anamaliza, anarudisha mwili, anatembea. Kesho ukipita pale fresh kama kile kilichoendelea. Hawa watu hizi siri wanazitoa wapi? Sema kwenye ulimwengu wa roho. Huu ulimwengu wa roho wa shetani? Hapana, ni wa kwetu. Lakini kwa nini hatuna hizi siri? Brother, msosi. Msosi unatumaliza, tamaa. Kutaka kuishi kama watu wengine, wala msifuatishe na hii. Lakini sisi tunafuatisha na dunia hii. Tumeamini elimu ndio itatutoa kwenye kimaisha. Yaani mtu anaamini degree yako kuliko chochote. Kuna washikaji hawana degree na wanaishi maisha ya heshima. Sijasema kwamba kusoma sio muhimu, ni muhimu sana. Kuna watu ambao mshahara ukisimama maisha yao yameisha. Yameisha kabisa. Alafu kuna some of us hatuna mishahara lakini we can survive. Tunaweza tukaishi vizuri. So huyu dogo miaka 5 ana elimu ambayo wewe huna na degree yako. Mchana hivi mnapiga story pamoja. Unamtuma anakosoa unamchapa, si ndio? Lakini kuna kitu anakijua. So baadaye na switch tu pap, anakuwa kitu kingine. Dogo ana uwezo wa kupaa. Anatoka mpaka Dar es Salaam. Anapaa. Leo hii mimi nitokee tu hapa, hamna atakayekaa hapa. Wengine mtageukia kule. Hivi mbona kama naota unaangalia. Lakini wenzetu kwenye ulimwengu wao hawashangai. Yaani wanakushangaa umekamatwaje? Kwa mfano jamani nimekwama, naomba mnisaidie hapa nimekamatwa kwenye, nimepata kwenye pala mtumishi fulani hapa nimenasa. Ndio wanashangaa umekamatwaje mzee? Wanaanza kudina huyo mtumishi. Una ana nini ambacho sisi hatukijui? So wale wana uwezo wa kusafiri rohoni na kufanya mavitu yao rohoni. Wewe sasa na Ukristo wako ulionao na Yesu uliye naye na Mungu uliye naye, hata tu kuombea kansa unasema mpaka uende kwa prophet fulani. No, tukue sisi wenyewe. Tukueni sisi wenyewe. Si ni sawa? Si ni sawa? Si ni sawa? Tukue. Yaani fika hatua wewe hapo ulipo unajua kabisa kwamba hivi likitokea tatizo lolote kwenye nchi yangu hii mimi ndo nimezubaa. Kuna vitu vingine ukivizungumza unahisi watu wanaweza kukuona kama labda umewehuka, kwa sababu watu wale unajua wanatakaje? Wanataka practical Christianity. Yaani wanataka Ukristo wa practically. Sasa ukishakuwa Mkristo unamwamini Yesu kwa imani. Kwa hata madudu unayafanya kwa imani. So ni kiwango chako cha imani ndio kinaamua ufanye mpaka wapi. So sasa nikwambie kitu cha ajabu sana hapa. Unajua kuna namna ya kuishi bila kufa ambayo Mungu ametuachia kila mtu. Kuna namna ya kuishi bila kufa. Maana yake nazungumzia kufa kabla ya wakati ambao Mungu amekusudia. Kwa sababu Mungu, kila mtu mwenye pumzi ya uhai ana deadline yake kwamba hii ndio mwisho. Kwa hiyo hii ni Mungu mwenyewe amepanga. Si ni sawa eh? Lakini kuna watu ambao wanakufa kabla ya wakati. Nadhani Mungu ni mwehu. Ambebeshe mwanamke mimba miezi 9. Alafu mama ateseke na matatizo ya mimba, azae, alafu mtoto kila mwezi mmoja afariki. Nadhani huu ni mpango wa Mungu. Umezaa katoto kako vizuri, kazuri, umekazaa, umekalea, kamekaa vizuri, alafu miaka 3 kamefariki. Miaka 5 kamefariki. Unadhani ni mpango wa Mungu kweli huu? Sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu. Maana yake ni shetani anaua hatima za watu mapema sana. Mtoto anapokuwa anazaliwa pale, kuna vitu viwili pale. Kuna nguvu ya Mungu inayombeba yule mtoto, inamhifadhi ili awe na chapa ya kimungu, asiwe corrupted, kwa sababu hakuna mtu anayezaliwa na dhambi. By nature hamna mtu anayezaliwa na dhambi. Achia mbali ya dhambi ya asili ambayo sio ya kwako, ambayo iko ndani yako. Ile ni ya asili ambayo unaikuta tu duniani. Lakini wewe kama wewe huzaliwi na dhambi yoyote. Hakuna mtu anayezaliwa na matusi, hakuna. Hakuna mtu anayezaliwa na roho mbaya, hakuna. Vyote vinajifunza hapa duniani hapa. So dogo amezaliwa anakuja, pap, ametokea hapa. Nashangaa miaka 5 mbele, dogo ana kiburi cha ajabu. Hilo imeingia saa ngapi? Alipozaliwa pale, Mungu anaamini kwa sababu hatima ya mtu au kusudi la mtu kuja duniani ni zee kuliko mtu mwenyewe. Sasa sisi nitumie lugha gani? Umeelewa kweli hapo? Okay. Kinachotangulia kutengenezwa sio mtu, ni nini? Ni kusudi. Kwa nini tukupeleke duniani wewe? Tunakupeleka duniani wewe ukawe majibu kwenye eneo hili. Kwenye wizara ya maji, ukapeleke majibu pale. So unawekewa uwezo huko ndani. So baadaye anasema hivi sasa tumwekee nani huyu mtu? Tumbe mtu. Ndio mtu unaumbwa papa mama yako na babako anakutana pap, unatengenezwa. Alafu unavalishwa kusudi. So kusudi na wewe, nani mwenye umri mrefu? Kusudi. Si ndio? So shetani ashajua huyu atakuja kuleta majibu kwenye taifa. So tunamkabaje? Huyu tumpe, si mwanamke huyu, tumpe urembo wa ajabu sana. So Mungu anakupa urembo wa ajabu vizuri kwa nia nzuri kabisa kwamba ile awe na mvuto mzuri, abadilishe watu wengi na kila kitu. Shetani anasema kwenye urembo wake huu kwenye urembo wake. Twende kwa wanaume tuweke tamaa. Kwa wanaume wanawekewa tamaa za ajabu. Hivi unajua kuna watu leo wamekufa kwa sababu ya urembo wao. Hawakuwa na dhambi. Yaani hawakuwa wamekusudia kufanya mambo mabaya, ila urembo wao umesababisha wanaume waje waharibu. So shetani hakuwekea wewe ubaya. Wewe si mrembo. Mungu anasema kwamba mrembo. Wanaume, kila mwanaume anakutaka. Na uwezo kukataa unashindwa kwa sababu unasifia dada wewe ni mzuri, nywele zako kama za finga singa singa. Jamani kaka.